Kitu ambacho pia natamani kuona mtazamo wako na kitu gani ambacho labda utaenda kutoa comment yako ni kuhusiana na pale ambapo Harmonize alisema kwamba hawezi kushare na ndugu yake. Tunaona kama ameweza kujibu kule sakata la yeye pamoja na DJ.
Wewe unaweza kushare na ndugu yako?
Jambo gumu kabisa.
Wewe unaweza kushare na PTV na Top Level Don Officer boss mwenyewe unaweza kushare nayo? Au boss anataka kushare nayo? Chukua hichi. Harmonize hawezi kutoa content za kijinga. Sawa? Harmonize angetaka kuwajibu watu basi angewajibu akina Kajala, angewajibu akina Diamond, angewajibu akina Alikiba, angewajibu watu kibao ambao wanamsakama kila kukicha. Angeenda kwenye page tofauti tofauti akawa anajibu kwa sababu anatukanwa kila kukicha boss wangu. Sawa? Sasa DJ7 mkataba umeisha. Anatakiwa akae pembeni, watu wengine waje, wachukue riziki, maisha mengine yaendelee. Sawa? Na DJ7 tulishazungumza, sawa? Yule mtoto wa kike sio mpenzi wake. Yeye alipita tu pale. Sawa? Kwa hiyo na wauni wengine wanapita tu. Kama hao waliopita kabla ya DJ7.
Na kabla ya Harmonize.
Harmonize hawezi kushare bana pale, nimekwambia Harmonize hawezi kumchukua posho bana.
Lakini ulisikia ile video ambao wako mbugani, kuna sauti ya Harmonize ikisikika pia akiwa na Posh Queen.
Hizo biashara.
Akaja akampost pia Posh Queen Harmonize.
Hiyo ni video. Labda nikupe hicho kitu kwa sababu nyinyi mnataka nitoe siri za ndani. Kuna video inakuja, Posho Queen iko ndani. Wala hamna mapenzi. Sawa? Na unajua mambo ya video.
Kwa pale hakuna mapenzi yote, ni video
Unajua mambo ya video. Karen Simba sasa amepiga video na nani? Na Harmonize. Si ndio? Mara mwisho tukapiga video na Madia hapo. Wewe umeona video ya Madia? Kama hujaenda Cuba unaweza kusema hawa wapenzi hawa. Umeelewa? Ile biashara watu wanataka pesa. Kama ina yake posho wanataka hela.
Kwa pale hakuna mapenzi.
Una hela pita hivi, hamna mapenzi wala wameenda kule kushoot video. Sawa? Labda nikwambie hicho, nimekudokezea kisiri hapo. Naweza nikafukuzwa kazi lakini nimekupa siri. Wameenda kutoa kivideo. Video ni 2020, video ya 2024 na ipo kwenye albamu hiyo video.
Na moja kati albamu mpya ambayo inatoka hivi karibuni.
Si bado kazi inaendelea, albamu bado yani ile albamu bado inasetiwa. Inasetiwa. Kama kuna sehemu ilikuwa haijakaa sawa, bosi anaseti. Bomu hapa amelitega halijakaa sawa, lilipuke saa ngapi? Nusu saa anatega. Yaani kila kitu kinategwa. Sasa mkimwona Harmonize yuko na msichana huyu mpenzi wake. Mkimwona Harmonize yuko na demu huyu demu wake. Jamani, atakuwa na wangapi sasa? Harmonize mbona mambo ashacha nayo? Harmonize yuko busy na muziki sasa hivi. Sawa? Nilishakwambia mara ya mwisho, DJ7 lini kapostiwa na wewe demu? Wala kucomment, wala kuview kazi zake. Lakini usimuona juzi kati hapa amempost nani? Teacher Konde. Easter? Sasa je? Nani kama Posho Queen?
Nani kama Harmonize?
Nani kama Konde Boy? Sawa. Kwa hawa ni Posho fans, Harmonize msanii. Wewe kiumbe kama kile pale kile ndo mba unakitia kwenye video inakuwaje?
Ndio shabiki yake.
Sisi Vita Center namtafuta wewe. Baba vipi wewe?
50 Cent.
Nicki Minaj atamwambia wewe nani huyu? Mbona ipo kama mimi? Kaambia yeye hii ndo Tanzania, si nimekwambia vitu bongo, njoo utembelee huku utaona mambo. Vishundo vipo mjini hapa. Sio wewe tu cha kwa Ulaya huko. Sawa bana. Sasa yule Posho Queen rafiki yangu namtia kwenye nini? Kwenye video. Na Harmonize tena. Ka wewe. Sisi tunaondoka na upepo. Nyinyi kaeni mwaze mapenzi, kaeni mwaze ujinga, sisi tunawaza nini? Kazi na hela. Watoto wazuri ni hela. Una hela utaendelea kulalamika siku ya mitandao. Kwa hiyo tutafute hela. Watoto wazuri tuwaachie wenye vyao. Na sisi hapa tuna vibatabata vyetu ushungi. Umeelewa sijui? Unataka vipi kwa force kwenda kule? Kule kuna wajomba ndugu yangu. Kule mtoto wa kike anakunywa Hennessy. Mimi sasa hivi nimnunulie Hennessy mwanamke. Wewe unataka mimi ninywe kichani?
Na moja kati ya kitu ambacho Harmonize aliweza kukiandika katika Insta story yake ni kama dhahiri kwamba anataka kwamba DJ7 aje wakae wamalize tofauti zao kwa sababu ni rafiki yake na ndugu yake.
Sio kweli. Sio kweli. Harmonize akifanya ameshatema. Yule mkataba wake umeisha. Wataendelea kiurafiki kupigana simu na mambo mengine. Mkataba umeisha.
Ndo anachotaka Harmonize.
Harmonize anachokitaka nini? Si upisi tunaendelea mpaka kila siku naendelea. Yeye ndo amekuja kutweet vitu vya kijinga. Lakini Harmonize kwake, kwanza Harmonize ninachompendea akae kitu moyoni.
Na chama.
Angewa mind akina Baba Levo, angewa mind akina Mwijaku, angewa mind wote unaojua wewe. Akina Aristotle wote angewa mind, akina wote. Lakini bado wote ni marafiki zake. Na wote anapiga nao story, na wanakutana sehemu tofauti tofauti. Na ana noma wanapiga picha nini fresh. Na msema my friend. Mara mwisho Baba Levo sasa amepiga picha na Harmonize.
Akachukua makofi.
Kafurahia kweli kweli na amechukua maokoto. Anakuambia nimechukua hela, Na nimepiga naye picha, huyu mtoto ana hela kuliko Diamond. Kumbe bana Baba Levo alikutana na boss. Anamwambia wewe mtoto unajua kuimba kuliko za ndani.
Za ndani hizo.
Sio za ndani. Ndo anamwambia Harmonize, wewe mtoto unajua kuimba kuliko hata Diamond. Wewe mtoto una hela. Wewe mtoto unakimbiza sasa hivi, yani mpaka sisi kwa unatupa pressure. Anamwambia, lakini kuna media, ah yule, ah yule, ah yule. Si anatetea ugali, sio mbaya.
Si kama Mwijaku.
Nani?
Mwijaku.
Ah, Mwijaku anamgusa kila mtu.
Lakini umeona alichokiandika jana.
Sasa wewe jiulize kila siku anamponda huyo, anamwambia ana hela, anyege nyumba amepanga nini nini. Kwa nini mara mwisho simeenda kwake bwana? Kafanyaje? Kamuua. Maana yake ni kwamba sio anamuua. Game lazima ichangamke kwa staili hizo. Sawa? Yaani game iweze kuchangamka bila maneno maneno fulani hivi ya udaku udaku nini udambu udambu fulani hivi. Sawa? Game iweze kuchangamka bila kina Mwijaku, bila kina Dingano, bila Doto Magari, bila kina Baba Levo, au sio bana? Ya, na kuna wengine wengine kibao wanapiga kazi. Lakini hawajulikani. Kwa hiyo game lazima ichangamke. Unavodisi huku unavodisi kwa watu ya.
Kwa kumbe Baba Levo bwana anamsifia sana Harmonize.
Unavodisi huku unavodisi kwa watu ya. Akikutana naye anamwambia, dogo unajua kuimba wewe? Bosi wangu mwenyewe anakaa anajiuliza hivi kwa nini anajua kuimba, nimefundisha mimi au? Namwambia boss tulia. Muda wake huo. Anaokota, anapita hivi. Anakwambia dogo una hela kisenge. Dogo una hela kinyama yani. Yeye niwe nyamwika. Au sio bana? Namna hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku Baba Levo ni anachangamsha gemu, Mwijaku anachangamsha gemu, muda mwingine Doto Magari anachangamsha gemu, japo kama Doto Magari anapenda sana kutukana, unajua zile. Yeah, so unajua tukiwa kwenye media tusipende kutukana yani. Wewe zungumza maneno lakini usipende kumtukana mtu tusi fulani. Yani msikilizaji asihisi tusi, ahisi udambu udambu tu.
Aburudike.
Yeye ni aburudike yani. Sasa lakini kila mmoja na staili yake, au sio bana? Kuna pages zingine zinatukana matusi tu, unajua zile yani namna hiyo yani.
Wewe unachomshauri kwamba Doto Magari aache kutukana watu.
Mimi Doto Magari nampenda kama blaza, sawa? Ila aache tu kudisi, yani kutukana. Sisi shuleni tumefundishwa kuna misamiati, umeelewa? Ya, ndio maana kuna hesabu fulani zinaitwa magazi juto. Umeelewa? Zina mabano mabano mengi, fungua. Unaona, wewe ni utulize akili. Sawa?
Umize kichwa.
Yeah, sasa mimi nampenda Doto. Doto nampenda kwa sababu ndo sasa hivi anakuja, au sio bana? Na anapata pata vipepe upepo, anapata visenti visenti. Mimi napenda vitu kama vile. Lakini acha kutukana kwa sababu kipindi cha kwanza alikuwa anatukana sana Blow. Blow nampenda. Lakini naamini sasa hivi kidogo ameelimika kwa sababu tayari ameshaanza kukaa na watu wenye akili. Kwa hiyo yale matusi matusi sasa hivi amepunguza. Naona interview zake zapiga sasa hivi toka toke zake China kidogo.
Za kiakili.
Yes, za kiakili. Unadisi mtu, unamwongelea mtu lakini usitukane tusi. Yaani tusi usitukane. Yaani matusi yenye ukakasi yale au kama kwenye media.